Mwanadada Zari inaonekana sasa hivi ameweza kutake attention kubwa sana katika mtandao wa Instagram. Lakini ni kwamba kuna team ZARI ambao inaonekana sasa hivi wako kimya kabisa, huwa wanakuaga na maneno mengi sana, lakini kwa kipindi hiki inaonekana wamepoa. Sasa kuna mtu ambaye anataka kuwastua kidogo team ZARI, ambapo Juma Lokole ndiye ambaye namzungumzia hapa. Lakini kabla sijafika mbali, make sure una subscribe. Juma Lokole ambaye tunafahamu wengi anafanya kazi Wasafi, lakini sasa hivi ninazungumzia kwenye upande wa Instagram ameweza kuja na kitu kingine kipya. Sasa kaa tayari kuwa nami mwanzo mwisho kufahamu alichokizungumza. Kwanza kabisa aliweza kuposti picha ya Zari na akasema kwamba mbona siwaoni siku hizi team ZARI? Yaani anamaanisha siku hizi haoni team ZARI, ina maana mmechoka? Hapana, naomba niwe team ZARI. Oh, mimi sitakiwi kuwa timu. Huyu alikuwa shemeji, inatosha. Team ZARI, nina jambo lenu mkononi mwangu, kujeni. Huu ni ujumbe wa Juma Lokole kwa team ZARI, ambapo anasema kwamba hawaoni team ZARI. Alafu anasema ina maana mmechoka, yani wamechoka kumpa ile support Zari. Unaona eh? Alafu anasema hapana, naomba niwe team ZARI. Akakumbuka na kusema kwamba hatakiwi kuwa timu, huyu alikuwa shemeji yake, inatosha. Sasa bwana kashatoa angalizo kwa team ZARI kwamba waende wamfate, maana ana jambo lao, au sio? Katika yeye mwenyewe ana jambo lao mkononi mwake na amewaita waende. Kwa hiyo inaonekana hapa kuna kitu fulani Juma Lokole ni kama anataka kuwastua hivi waliolala. Wanakuambia siku zote aliyelala usimwamshe utalala wewe. Sasa Juma Lokole naye anataka kapumzike. Kwa hiyo kuna jambo ambalo Zari inaonekana linamuhusu moja kwa moja, na ndio maana Juma Lokole anataka kuwapa udaku team ZARI na kuweza kuwapa kitu ambacho anacho, na ndio maana anasema kwamba sasa hivi ni kama wamepoa hivi, unaona ni kama sasa hivi kama wamepoa na kuna jambo lao ambalo anataka kuwapa. Sasa inaonekana kama kuna kitu fulani ambacho Zari pamoja na Juma Lokole kuna siri ambayo nzito ambayo kiukweli inaonekana ipo chini ya kapeti, na siri hii inamhusu Zari moja kwa moja. Tunakumbuka Juma Lokole hapo awali wakati Zari alikuwa na mahusiano na Diamond, alikuwa na mahusiano mazuri sana na Zari, na alikuwa ni shabiki yake mkubwa na alikuwa anamsapoti sana katika peji yake Instagram. Lakini baada tu ya kugombana na Diamond, tukaona Juma Lokole pamoja na Zari kulikuwa kama kuna bifu fulani, na tunaona Juma alikuwa anaingia kwenye peji anaweka vimbwanga vituko kama vyote, na alikuwa anamzungumzia kwa namna tofauti na ilivyo awali, maanake alikuwa anamsema vibaya mwanadada Zari. Na inaonekana kabisa kwamba baada ya Zari kuachana tu na Diamond na kuwa single kule South Africa, maana yake Juma Lokole anasema kwamba huyu anahangaika, au unaweza kutumia msemo wa Baba Levo kwamba ameshapata mahaho, kwa hiyo anahangaika na anataka kurudiana na Diamond. Sasa ni kwamba Juma sasa hivi kuna siri nzito ambayo anataka kuivujisha ambayo inamhusu Zari, na sasa hivi anasema inaonekana ile support ya team ZARI kiukweli inaonekana kama kupotea hivi na nguvu yao inaonekana kuwa ndogo, na anataka sasa hivi waweze kumfuata, maana yake ana ubuyu mpana sana. Sasa tunaona kwa posti mbili tatu ambazo amekuwa leo akimzungumzia Zari. Ninaona hapa mmoja akasema unaanza watakufanyizia live, maana yake Juma ameshaanza uchokozi wake, basi ataweza Zari anawezekana akaingia live na pia kuweza kumwataki Juma Lokole. Lakini ukiachana mbali na hilo, ni kwamba akaja kuposti pia posti nyingine na kusema kwamba je, unaipenda hii kapo? Mwaga makopa, afu akacheka tuwafariji. Yani hii ni kama yani kama amesifia tena akatupa dongo kwamba kama unaipenda hii kapo. Anazungumzia Zari pamoja na huyu jamaa anaenda kwa jina la Mr Man au Dark Stallion, wengine wanapenda kumuita Kiwi Boy, wale mashabiki ambao wanamponda Zari. Anasema kwamba mwaga makopa tuwafariji, manake tuwamwagie makopa. Inaonekana kuna ubuyu mzito sana ambao Juma Lokole ameupata na anataka aweze kumponda Zari kisawasawa. Na kusema kwa fariji manake anawafariji tu kwamba mambo yanawezekana yakawa yapo au hayapo. Kwa hiyo kuna ubuyu ambao Muda si mrefu Zari inaonekana anataka kuja na Juma Lokole anataka kuja kudondosha. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho utakuja kufahamu ni kitu gani ambacho Juma Lokole amekiandaa, na ukizingatia kabisa Zari wakati anatoka hapa Tanzania anaelekea kule South Africa aliweza kusema kwamba Juma Lokole, mimi nikimwambia hata bosi wako kukufukuza kazi anaweza akakufukuza kazi kwa sababu huna adabu na vitu kama hivyo. Lakini Juma Lokole aliweza kumjibu na kusema kwamba kufukuzwa mimi kazi haiwezekani hata kidogo, na inaonekana kwamba timu ya WCB ambapo ninamzungumzia Mama Dangote pamoja na familia nzima ya Diamond wameonekana kutofurahishwa na kitendo cha Zari kumdanganya Diamond kuhusiana na mtoto Nillan. Inaonekana kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond na pia Nillan inaonekana ni kama ni wa baba mwingine. Lakini sasa kuna kasiri fulani ambako kiukweli kamejificha, na ndio maana Juma Lokole anasema kama team ZARI ni kama wamepoa hivi, na ndio maana anataka waweze kuwapa ubuyu, kwa sababu sasa hivi inaonekana Zari kuweza kumuonyesha hadharani huyu jamaa, inaonekana lengo lake ni kuweza kuwakomesha WCB na kuonyesha kabisa kwamba yeye hana time kabisa na Diamond. Na kama unavyojua kabisa katika protocol, kama ameweza kuweka wazi mahusiano haya, maana yake anataka afute kabisa uhusiano kama watoto abaki nao kule South Africa. Nisio na maneno mengi sana, make sure na subscribe, share, like and comment.